Playroom, meeting room, prayer room that all support the market. And now, with the expected completion of September 6, 2026, this is our final product.
Haya basi, na sasa rais ataenda kwa kufungua kwa bamba ile ambayo iko na maelezo ya kuwa ishara ya kwamba tayari amefika, amekagua, amewekelea jiwe la msingi na soko ijengwe. Haya basi, makofi ya rais akifungua bamba. Congratulations, asante sana, pongezi, pongezi Mheshimiwa Rais. Na sasa ataenda kwa kuwekelewa kwa jiwe la msingi. Mziki tuendelee. Tunamwona mjenzi nambari 1. Rais, hii ni kazi anafahamu kabisa ya ujenzi. Basi amewekelewa jiwe na liko sawa kabisa. Na sasa tumpishe rais ili ataenda kuhutubia wananchi. Basi rais anavalishwa nguo kirasmi.
Watu wa Kilgoris hamjambo? Kilgoris hoye! We soja, wacha hawa wananchi wakuja hapa karibu, wachana na hawa. Wacha hawa wananchi wakuja karibu. Basi Kilgoris hoye! Narok hoye! Mimi kwanza nataka niseme asante sana watu wa Narok kwa kutukaribisha nyumbani. Mimi leo nimekuja Narok County kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya kaunti hii yetu ya Narok. Tunaelewana jameni? Mimi nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Wakati nilisimama hapa nikiomba kura, mliniambia mnataka watoto wetu wasome, tunyoroshe ile maneno ya CBC na tuajiri walimu zaidi. Si ni kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie hivi, maneno ya CBC tumenyorosha, walimu tumewaajiri 76,000, na katika bajeti inayokuja tumeweka pesa bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 20,000, ndio tuhakikishe kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumekubaliana nalo? Mliniambia vile vile ya kwamba mnataka vijana wetu wapate ajira, si ni kweli? Leo mimi nimekuja kuanzisha affordable housing hapa. Tuko na nyumba 214, tumeweka pesa milioni 500 na tunataka vijana zaidi ya 250 waende wafanye kazi katika hiyo mradi. Tunaelewana? Hapa vile vile tumekuja kuanzisha soko. Wananchi wetu wamekuwa wakihangaika, wakina mama wanahangaika, wanauza mazao yao barabarani. Leo nimekuja na shilingi milioni 300 kujenga soko ya Kilgoris Modern Market. Tunaelewana jameni? Hii Kilgoris Modern Market kabla ya Disemba mwaka huu nitakuja kuifungua. Sasa kina mama wale mumekuwa mkiuza barabarani kwa jua, kwa mvua, kwa vumbi, kwa matope, sasa mtakuwa na mahali pazuri pa kuuzia mali yenu. Na wale wakulima vile vile, wakulima mtakuwa na soko ya mazao yenu. Mambo ya nyanya, mboga na vitu zile zingine asitaharibika tena, kwa sababu hapa sokoni tuko na storage, tuko na cold room, tuko na mahali ya kuuza, tuko mpaka na mahali ya wamama kunyonyesha watoto huko ndani wakati wanaendelea na biashara. Narok hoye! Narok hoye! Muliniambia vile vile wakati nilisimama hapa ya kwamba bado wananchi wengi stima haijafika kwao. Si ni kweli? Si bado tuko na manyumba haina stima? Sasa mimi nataka niwatangazie hao wabunge wenu wamekuja tukaongea, gavana na senator na women rep tumeongea. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa wa shilingi bilioni 2.5 kuunganisha stima kwa watu wa Narok County, na manyumba 15,000 mpya itaunganishwa na stima hapa Narok County. Kabla ya Novemba mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo kazi ya kuunganisha stima, alafu nitapanga tena ya mwaka ujao. Narok tumekubaliana jameni, situunganishe stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Mmesikia shetani anapenda mahali iko giza, situwakishe mataa ndio shetani asonge, ama namna gani? Narok tumeelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa sababu tumekubaliana na nyinyi watu wa Narok kwa mambo ya barabara. Barabara inatusaidia kusafirisha mizigo yetu, mazao yetu na usafiri ya wananchi. Kesho mimi naanzisha barabara za hapa Narok. Tumeweka pesa milioni 700 ya kutengeneza barabara ya Narok. Tumeweka kwenye budget bilioni nyingine 2 ya kusukuma hiyo mradi mpaka next year Tuhakikishe ya kwamba zile barabara zilikuwa zimekwama, sasa tutazikwamua. Na mimi nitarudi hapa nyumbani kwa sababu hii barabara ilikuwa imekwama kule, sasa tumeisukuma, imebaki mahali kidogo. Nimewaambia wamalize ndio nikuje nifungue, na warudi nyuma watengeneze ile daraja zote ambazo ziko huko, alafu tutakuja kuongea barabara ya Enosaen ya kwenda hapa chini. Si ni sawa jameni? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee? Vile vile wananchi wa Narok, wananchi wa Kilgoris, mliniambia ya kwamba wananchi wengi bado wanauza mali yao, wanauza shamba yao, wanauza ng'ombe zao kwenda kulipa bili ya hospitali. Si ni kweli? Ndio nikasema tubadilishe mfumo wa mambo ya afya Kenya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa inashughulikia watu wenye kazi na wenye uwezo. Ndio nikasema tubadilishe, tuwe na universal health coverage ambayo inafikia kila mwananchi. Yule mwananchi mwenye maskini pia ajumuishwe na afya. Na ndio nimesema kila mmoja wetu mujisajili kwa mambo ya SHA. Kwa sasa wananchi milioni 22 wamejiandikisha. Sijui kama watu wa hapa Kilgoris nyinyi mmejiandikisha ama mnangojea nani? Mmejiandikisha? Kuna watu wamejiandikisha hapa kwa SHA? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA, nione kwa mkono. Sasa na nyinyi wengine mnangojea nani? Mnangojea nani? Hata mlikuwa mnangojea mimi? Nikuje niwaambie. Sasa sikizeni bwana. Kesho isifike mwisho wa weekend hii kama hujajiandikisha. Hiyo maneno ya SHA ndio itakuwezesha uende hospitali utibiwe, na hiyo bima ikulipie gharama ya hospitali. Usiuze ng'ombe yako, usiuze shamba yako kwa sababu ya kutafuta matibabu hospitalini. Tunaelewana jameni? Na hiyo program ya SHA, wale mko na uwezo mtalipa kulingana na uwezo wenu. Wale hamuna uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Lakini kila mtu ajisajili ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anateseka wakati amekuwa mgonjwa ati hana pesa ya matibabu. Watu wa Narok tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tupangane namna hiyo? Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hawa viongozi wetu kutoka governor, member of parliament na wale wengine wote wamekubali tushirikiane. Na mimi nimesema siasa bure ya mambo ya ukabila na dini na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko tuachane naye. Na ndio sababu nilitafuta Raila Amolo Odinga aka Baba, nikamwambia sawa sawa, tukakubaliana na yeye tukomeshe na tumalize ukabila Kenya hii, tukomeshe na tumalize chuki taifa letu la Kenya, na tuache migawanyiko ili tuweze kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuungane, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Tujenge affordable housing, vijana wapate kazi. Tujenge masoko, kina mama waendelee na biashara. Tuhakikishe kwamba kilimo inasimama sawa sawa. Hapa Cereals Board mulikuwa mnaununua mbolea 5,000, 6,000, lakini tumeteremsha bei kwa sababu ya kujua umuhimu wa kilimo. Sasa hapa Cereals mnanunua mbolea na 2,500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi watu wa Narok, nyinyi ni mashujaa wakubwa sana. Nyinyi mnanisaidia kulisha taifa letu la Kenya. Mnalima mahindi, mnalima ngano na mnatusaidia kuzalisha chakula ili tupunguze gharama ya chakula na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Narok, mimi nasema asante sana. Si mnajua kuna wengine walikuwa wananipigia makelele kule Nairobi, wameweka sufuria kwa kichwa, wanasema ati mambo ya unga. Sasa mimi nataka niwaulize, unga inatoka kwa duka ama inatoka shambani kwa mahindi? Si inatoka kwa shamba? Si mnaona tumeleta mbolea? Si mumeenda shambani?
Si mmetuazilia chakula? Si bei ya unga imeteremka yenyewe? So mimi nataka niwaambie wale watu sufuria, jameni, sasa punguzeni mambo ya sufuria, tuungane tupeleke Kenya mbele. Ama mnasemaje Kilgoris? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tushirikiane. Leo vile vile nimefika hapa Narok kwa sababu Narok County inajulikana kwa mambo ya utalii. Hii Masai Mara yetu hapa ndio inaleta rasilimali nyingi kwa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo nimeamua ya kwamba hapa Kilgoris na kule Narok tutajenga airport. Leo nimeanzisha international airport ya Narok hapo karibu Narok Town, na mimi namaliza kandarasi ili tukuje tujenge airport yetu ndogo hapa Kilgoris hapa. Kwani nyinyi hamna habari ama muktasari hamjapata? Tutakuwa na airport yetu hapa Kilgoris, nyinyi tuliza boli. Sawa sawa? Si tuweke airport hapa? Ama mnataka tufanyane namna gani? Hii airport yetu hapa ndio itakuwa inatumika hii dunia yote. Watu wa kutoka Kisii hapo watakuja wanashuka hapa, tunawapatia chai hapa na mandazi na nyama, wanakula ndio wanaenda Kisii. Wale wengine upande ile wanakuja wanashughulika hapa, wakitaka mahali ya kulala ni sawa, alafu waende nyumbani. Ama namna gani? Si ndio hii city yetu ya Kilgoris ikue town kubwa? Tuweke airport ama mnasema tuachane naye? Hapa hapo karibu na prison tuweke airport hapo. Tayari nimetangaza kandarasi, nitalete mtu wa kujenga hiyo port contractor hivi karibuni. Ndani ya mwezi moja ama mbili nitarudi hapa, kwa sababu nataka tukuje tuanzishe barabara. Iko maneno ya maji hapa, iko maneno hiyo ya airport pale, kwa sababu hii Kilgoris na Narok County haitabadilishwa na mdomo na maneno, siasa ya bure. Hii Kilgoris na Narok itabadilisha kwa mambo ya mipango ya miradi na maendeleo ya sehemu hii. Tujenge affordable housing, tujenge market hapa, tujenge barabara, tujenge airport, tuhakikisha kwamba tunashughulika na wakulima wetu, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. That is how we are going to change our country. We are not going to change our country through useless politics, politics of division and ethnicity, politics of hate will not take Kenya where we want Kenya to go. It is the unity of the people of Kenya that matters, that counts, so that we can take our country forward. Narok hoye! Kilgoris hoye! Watu wa Kilgoris tumekubaliana? Munasema tuendelee na kazi ama mnataka tuanze mambo ya siasa? Si siasa iko 2027 ama namna gani? Na si kila mtu atakuja na scorecard yake. Kila mtu atakuja aseme barabara amejenga, hospitali amejenga, watu ngapi ameunganisha stima, soko ngapi ya kina mama amejenga, affordable housing ngapi amefanya, ameunganisha stima kina nani. Hiyo ndio scorecard ya 2027. Hapa katikati kila mtu afanye kazi, ama namna gani jameni? Wale wanatuletea siasa tunawaambia tulizeni boli, mambo bado. Ala, ama namna gani? Kwani imefika siku ya siasa? Mimi naona wanazunguka zunguka, nawaambia my friends, mumeamsha mapema, mambo bado. Mtaona maneno mtashangaa. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja Narok? Tumekubaliana? Kilgoris hoye! Hebu nione wale wanasema tunakubaliana Kilgoris hiyo, Kilgoris hiyo. Bas, niko hapa na viongozi wenzangu. Wacha nianze na gavana wetu Patrick Ole Ntutu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, wabunge wenzangu na pia governors ambao wako hapa pamoja na sisi, Ole Lenku na Lelit na watu wa Kilgoris, hamjambo? Enda supa pookin. Hebu mnisalamie kama mnaniona, hebu msalamiane kama tunaonana. Kwanza kabisa wacha niwashukuru watu wa Kilgoris. Leo mmejitokeza kamili. Hebu mjipigie makofi. Jambo la pili, Your Excellency, wacha nikushukuru. Nafikiri umeona leo watu wa Kilgoris, wewe uko nyumbani. Rais ako nyumbani ama haiko?
Ako sawa ama hayuko? Mimi nataka kusema mambo mawili kwa sababu ya wakati. Kwanza niseme ya kwamba kama vile mumeona, tumekuja leo kuanzisha hizi project mbili. Bado tuko na project tatu ambayo bado tunakuja kumaliza hapa Kilgoris. Hii barabara, Your Excellency, imekaa mwaka mingi sana bila kukamilishwa, lakini naomba nashukuru kwa sababu naona wanasukuma waleta mpaka hapa. Alafu Your Excellency, tulikuwa tumekubaliana kwa hiyo pesa ya serikali, hata hapa Kilgoris hatuna lami ndani ya town. Tafadhali utuwekee karibu kilomita 10. Jambo la pili, Your Excellency, ile maji ambayo inakuja imefika tu hapa, tulikuwa tunataka iingie kwa kila kijiji, kwa kila kijiji watu wapate maji. Ni kweli ama sio kweli? Your Excellency, kwa ile mpango yetu ya county government tumeweka pesa hapa milioni 200 na ulikuwa umeniongezea 200, 100 iwe shilingi milioni 300 ili hii hospitali yetu ya Kilgoris iwe level 4 hospital, ndio tusiende tena pande ya Kisii ama huko kwa Bomet. Tumesikizana watu wa Kilgoris? Tumesikizana watu wa Kilgoris? Tunawapenda sana, hamujatuangusha. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, haya, tusalimiane wote. Kilgoris oye! Oye! Haya, ngoja kitu kidogo. Mheshimiwa Rais, hii watu wa Kilgoris ni watu ambaye sasa wanataka wapewe huduma center yao wote. Hawa watu wa Kilgoris, Your Excellency, ukiangalia hii Kilgoris Central inaenda mpaka Emurua Dikirr. Sasa tukate mara mbili ama namna gani? Ikatwe mara ngapi? Mbili. Watu wa Enoosaen hapa wanahitaji wapewe division yao. Your Excellency, sisi hapa tumesema hivi, na Wamasai mkiniona hapa leo na majirani yetu wote mkiniona hapa leo, mnajua mimi ni mtu wa Raila damu, si ndio? Lakini leo nimekuja kwa sababu tumekuwa kitu kimoja na His Excellency William Arap Ruto. Sisi tumeshikana kama broad based government, ile serikali ambaye ni ya mapana na marefu. Sasa mimi naona hapa, Your Excellency, iko mtu anaitwa Osoro ananigonga gonga hapa hivi. Na Osoro, mimi najua kuna vita mlianza huko. Wacha nikuambie sasa, hii watu wote ya Narok tunaenda kwa broad base. Ile maupuzi mko nayo huko muache. Sisi tumesema tunasimama kimoja, ama namna gani? Hii vijana wote wafanye kazi katika hii housing ambayo inajengwa hapa. Your Excellency, hawa watu wa Kilgoris iko mabarabara mingi na nimeshukuru umepromise hao utawekea hao lami hii yanayosaini ya kuteremka hivi. Na pia Your Excellency, tukifanya kazi na hawa watu wa REREC, tumeweka stima mingi huko. Ulikuwa utakuja ufungue kula ambazo ziko huko, lakini wakati mwingine tunaomba ulete kula ingine mingi, stima ingine mingi, ndio hawa watu waweze kujitegemea. Namaliza nikisema hivi, Wamasai, ore ninye kulo loishooki title taata, paitoki adol ormoruo lolotu amir olchamba naa nikibaiki ele rinka lai. Entapal ina siai kabisa. Meneja, yeah, hii mashamba mnapewa muache kuuza, wacheni kuuza. Ukiwa na tamaa sana, kuja tutakupatia affordable housing moja hapa, ukae hapa. Shamba uache tukuze. Hapa tuko na 4 factories sasa ya miwa. Tusipate ujinga tena. Sisi wote tumesema tunapita njia moja ya broad based government. Inua mkono kama umekubaliana na Ledama. Haya, hii imeisha.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mimi kwa niaba ya hawa watu wote ningependa kukushukuru na kusema karibu hapa Kilgoris. Makofi kwa rais. Hapa ni nyumbani kwako. And because it is your home, tunataka hii town ya Kilgoris ing'are kabisa. Tunashukuru kwa hii barabara ambayo ilikuwa imekwama kutoka Lolgorian mpaka Kilgoris. Lakini rais, sasa imefika hapa, tunakuomba iingie town hii vizuri. Kutoka hapa mpaka kule Mugulelda, kutoka hapa mpaka kule Busta, Kutoka iende round hii town yetu, kwa sababu wewe umekuja na umetuletea baraka. Jambo la pili ni kukuomba kwamba Kilgoris hii hatuna Huduma Center, na tunakuomba ili tupate huduma zetu haraka haraka, utuletee Huduma Center hapa Kilgoris ili mambo yetu iwe sawasawa. Ya tatu, kwa sababu wanasema ID zetu zina shida, zinakaa kwa muda, na sasa ndio sababu nasema tungepata Huduma Center hapa haraka haraka ndio ikuwe mzuri. Jambo lingine Rais ni hili, unaona hawa vijana wengi wa bodaboda wako hapa, the majority of young people. Kwa sababu unaishi hapa, the next time you come utupee delegation ya watu wa bodaboda tuje hapo kwako, pamoja na vijana wengine kama wako hapa. Ningesema mambo mengi ya kuomba, kwa sababu nasikia hapa mambo ya ID ni mengi, lakini jambo tu la mwisho, wanasema wanalipishwa ID na ndio hawataki wanataka haya. Sawa. Ya mwisho tu Rais, ni kukuambia sisi hapa Kilgoris tuko na wewe kabisa. Umeona kwamba watu viongozi wote wa Narok wameamua kuungana na wewe sasa hivi mpaka 2027. Kwa hiyo mengi, asante sana.
Nitatembeza kwa hii town yote hapa kwa kona hii mpaka tufukuze matope kutoka town ya Kilgoris. Sawa sawa. Huyo contractor akifika hapa aweze kuondoka mpaka amalize barabara ndogo ndogo za hapa town. Tumekubaliana? Maneno ya ID, mimi nimesikia kusema kuna mtu anasema ati mnalipishwa. Mimi nataka nimwambie DCC wetu ambaye yuko hapa ahakikishe ya kwamba hawa vijana wamepata vitambulisho zao bila ya kulipishwa pesa yeyote. Hakuna pesa inahitajika kwa mambo ya ID. Mnanielewa? Hiyo maneno ya ID kulipishwa nilifutilia mbali, na vijana wote wapatiwe ID bila ya kuulizwa maswali mingi, si ndio? Maswali mingi inaulizwa siku ya kuenda maternity, lakini siku ya kwenda kupata ID hakuna haja ya maswali mingi. Ama namna gani jameni? Sinaelewana? Vile vile huyu muungwana amesema ya kwamba anataka hapa tuweke Huduma Center, si namna hiyo? Sasa wewe Sunguli, chukua milioni 20 ama 10, chukua milioni 10, mimi nitakuongezea milioni 30 tujenge Huduma Center hapa. Wewe anzisha. Si yako na pesa ya CDF huyu jamaa? Anzisha, mimi nitakupata njiani. Tumekubaliana? Hiyo ni nyingine ulisema maneno ya vijana hawa na bodaboda, si ndio? Sikizeni, si tunajenga hapa soko, na hiyo soko tukimaliza sasa, kina mama tutawahamisha watoke barabarani, mahali kuna vumbi, mahali kuna matope, mahali kuna mvua, mahali kuna jua, tuwapeleke huko hiyo modern market. Na ili wamama wetu wa qualify ama wa graduate waende huko, wanataka waongezewe pesa ya stock, si ndio? Sasa wewe Sunguli, kwa sababu iko vikundi viwili hapa, iko kikundi ya kina mama ya soko na iko vikundi ya bodaboda, na wale watu wote ni watu wangu. Unajua wengine walikuwa wananiambia ati nimesahau kina mama ya mboga. Si kina mama ya mboga soko iko hapa. Leo nimefungua soko Suswa, nimefungua soko ingine kule Ntulele. Tuko na soko 11 kama hii tunajenga hapa Narok, na tunajenga soko 280 Kenya mzima. Alafu baadaye tutaongeza mpaka iwe masoko 400. Sawa sawa. Sasa wewe Ole Sunguli, nitakupatia milioni 5 ugawie nusu kina mama na nusu hawa watu wa bodaboda. Waendelee na biashara, tutakutana na hawa mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Narok? Nyinyi watu wa boda, si nyinyi ndio mnabeba mzigo ya kuleta hapa sokoni, na unabeba wananchi wa kununua na wa kuuza, ama namna gani? So mtapangana na huyu Julius kesho ama kesho kutwa atapanga mambo yenu, nitakuwa nimemalizana na yeye. Wacha nimuite mama yetu, Mama Tongei.
Mama Rebecca Tonkei, mama wetu wa kaunti.
Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya maendeleo ambayo mmetuletea. Waswahili husema chanda nzuri huvichwa pete. Sasa sisi ndio tuko na deni yako 2027 tunaenda kulipa deni yote. Wapi mikono ya rais wetu? Mikono ya rais. Your Excellency, sisi tumemaliza. Jambo la pili, Your Excellency, mambo ya maziwa ya kina mama. Kuna mtu ambaye anadoea kutoa ile bei ya shilingi 50 kurudisha kwenda 47 shillings. Your Excellency, nataka nikuombe kwa unyenyekevu hiyo mambo uingilie. Jambo la tatu, Your Excellency, tunaomba coolants hapa Kilgoris Central, wamama wawekee coolant ya maziwa, na pale Shangwe wamama wawekee coolant ya maziwa. Mwisho, Your Excellency, tunasema asante kwa sababu ya kazi ambayo umetupa. Umetupea Tunai, umetupa watu wengi. Lakini Your Excellency, tuko Noibo hapa bado hana kazi. Tuko na ndugu yetu Konchila bado hana kazi. Your Excellency, watoto wao hawana unga. Mimi nataka kukuambia uangalie serikali yetu iko kubwa, uwapee nafasi. Asante.
Kilgoris oye! Kilgoris oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi sitakuwa na mengi Mheshimiwa Rais kwa sababu tayari zimesemwa. Hii watu wa Kilgoris wako na mambo matatu Mheshimiwa Rais. Unajua nilikuambia hii watu wa Kilgoris ni mabesti wangu. Wameniambia hii watu wa Kilgoris ni wanabiashara, lakini saa zingine stima inapotea mara mingi. Wanataka substation so that wafanye biashara bila stima kupotea. Jambo la pili Mheshimiwa Rais, hii watu wa Kilgoris hapa, unajua tayari Kisunguli amezungumzia mambo ya sub counties, hii mambo ya administrative unit. Kwa hii budget ya Mheshimiwa Rais ulikuwa umetuagiza tuweke budget karibu shilingi 600, labda uongeze kidogo ili tuoperationalize ile location na sublocation zao. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, hii watu ni majirani wako, wewe ni mmoja wetu. Ulikuwa umewaahidi ya kwamba kuna nyama ya jirani, wanajua tayari kuna wajiri ya askari inakuja, wamesema vijana wakumbuke kama vile uliahidi. Sawa sawa. Ashole.
Habari ya wananchi ya Kilgoris. Mheshimiwa Rais, yangu ni mafupi sana na ningependa kukurudishia asante. Wakenya walikupatia mtihani mbili ya kuunganisha Wakenya na kuleta maendeleo. Wale watu Kenya mzima, kama wanekani kazi inafanyika Kenya mzima hii, wananchi wanaona. Mnaona muoni? Mnaona muoni? Hebu inua marungu tuonyeshe rais tumefurahi. Asholeng. Mheshimiwa Rais, sina wanampigia asante sana.
Vijana oye! Wamama oye! Watu ya Kilgoris and Suba, Ochamgei. Mheshimiwa Rais, karibu Kilgoris. Hapa ni nyumbani na hata ni mzuri, hata wewe ni neighbor hapa, wewe ni mwenyeji wa hapa. Vitu mbili tu, kuna vitu mingi Mheshimiwa Rais umetusaidia hapa na tunakushukuru sana. Mambo ya hii barabara ya kutoka huko huko mpaka imefika hapa tunashukuru. Mambo ya manyumba hapa Mheshimiwa Rais tunashukuru sana. You are making this town a modern town. Mambo ya soko hapa Mheshimiwa Rais tumeshukuru. Lakini vitu mbili tu ndakushukuru Rais, title ya Olongolin ambaye umepea wazee wa Emarti tumeshukuru sana, na tunajua ile upande ingine ya Emurua Dikirr utapeana kesho. That title, Your Excellency, tumengojea kwa muda mrefu sana ndio watu wafanye biashara. Ya mwisho, Your Excellency, unajua sisi tulikuwa moja na hawa watu ya Kilgoris na barabara ilitukatizia, na kesho tunashukuru kwa sababu unaenda kulaunch hii barabara ya kutoka hapa Kilgoris iende Shartuka, iende Njibiship, iende Gorgor, iende mpaka Ndanai. That road, Your Excellency, itaunganisha sisi vizuri tufanye biashara na hawa vijana. Sasa nataka nikushukuru Your Excellency, Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.
Asanti sana Mheshimiwa Rais. Watu wa Kilgoris, Bwana asifiwe.
Meisi sio Laidoriani. Muko salama? I miss Ondayo Leng. Asante sana Your Excellency kwa mambo ambayo umezunguka ya maendeleo kaunti yote ya Narok, na ya muhimu zaidi ni ya kuwatengea kina mama wetu sehemu pa heshima pa kufanyia biashara. Na zile ahadi zote ambazo umetoa kwa watu wa Narok, tunakushukuru. Mimi nashukuru nikiwa mfanyikazi wako pale national government, kwa sababu you are a listening president. The reason we have countless programs and projects ambazo tumekuja kuzindua leo ni kwa sababu you know where the shoe pinches for our communities. Asante sana Mheshimiwa Rais, na ni kwa sababu ya heshima ya hao watu na support yao ndio umenipatia kazi kule Nairobi, na tunashukuru sana. Wacha niseme PS Tourism Ololtua ako hapa na ni mfanyikazi pia wako, tunasaidiana pale na ni mtoto wa hapa nyumbani. Asante sana PS. Na maybe niseme Mheshimiwa tunaye yako hapa, pia ni mfanyikazi wa
Bwana asifiwe. God is good all the time. Your Excellency, sisi tuko nyumbani na wewe uko nyumbani. Yangu tu ni kushukuru wewe sana kwa vile matunda ambaye uliahidi watu wa Kenya, watu wa Narok na hapa Kilgoris kwa ile manifesto yako ndio sasa tunapata. Kwa hivyo tunasema asante sana Your Excellency. Nataka kukuhakikishia watu wote tuko pamoja na wewe.
Wana Kilgoris oye! Bwana asifiwe. Enda soba. Your Excellency, tuko na furaha tele kuambatana na wewe kwa safari ya maendeleo, na kama jamii ya Maa katika taifa la Kenya na sehemu zote na ndugu zetu wanaoishi na sisi, tunakuunga mkono. Tunataka kuomba watu wa Kilgoris tumshikilie rais wetu, viongozi wetu, maendeleo iboreke, taifa isonge mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kilgoris oye! Kilgoris oye! Mimi nashukuru nyinyi nyote kwa kuja kutukaribisha na kwa kuweka amani. Mheshimiwa Senator amesema ya kwamba tulikuwa na maneno kidogo, lakini Mungu alitusaidia hiyo maneno ikaisha, na tutaendelea kukuwa na amani, kwa sababu hatutaki communities ambazo tunaishi hapa pamoja tuendelee kukosana, sio vizuri because we live together. Your Excellency, mimi sitaki leo kusema mengi. Vile nilikuambia kule mbele ni kwamba hii vitu zingine zote wewe focus tu na hii kazi ambayo umesema, hii ya hapa, hii ya barabara na hii ya airport. Hii maneno ingine yote ni moto ya karatasi, watu wakizungumza ni mahasira tu. Asante sana, Mungu awakubariki.
Niko na huyu Sankok, mbunge wa East Africa. Niko hapo na mama Korir ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Bomet. Niko na deputy governor wetu wa Narok, pigeni makofi. Niko na bwana Korir PS wetu wa mambo ya maji, na niko na ndugu yangu Lati, governor wa kutoka Samburu wa kwa area, na sisi wote ni timu moja, jeshi moja, tunafanya kazi pamoja kwa minajili ya maendeleo ya Narok na Kenya. Asanteni sana Narok, na wapenda.